Habari zenu, nywele nzuri kama hii inahitaji matunzo. Jina langu ni Farida Othman, twende wote sambamba upate kujifunza zaidi. Tutafanya steaming ambayo itakwenda kupenya lakini pia nakupa matokeo mazuri. Kwa hiyo nywele pia inahitaji chakula, si ndio hivyo? Kwa hiyo usiwe ni mtu ambaye una either unaweka tu dawa and then unaziacha nywele ukitarajia kwamba utapata matokeo ambayo ni mazuri. Kama nywele haina matunzo mazuri, basi hata matokeo yake hayawezi kuwa mazuri. Hii nayotumia hapa ni Movit shampoo and then nitakwenda kuitumia hasa kwenye upande wa kuosha nywele yangu kama hivi ambavyo unaona. Sawa? Nikishaosha kama hivi, nitakwenda kuonyesha ile hatua ambayo inafuata. Make sure kwamba una massage vizuri. Utoe uchafu wote, utoe kila kitu katika ngozi ya mteja wako. Nywele iwe safi vizuri. Si ndio hivyo? Haya, baada ya hapo nitakwenda kuonyesha steaming ambayo nitaitumia. Na uzuri ni kwamba products zote ambazo natumia hapa ni kutoka Movit Product Tanzania. Ni hii hapa hair treatment ambayo nitakwenda kupaka kwenye ngozi tu. Sawa, humu mwenye ngozi ya mteja wangu. Nitapaka kwenye ngozi hatua kwa hatua, kisha nitakwenda kuimassage nywele ya mteja wangu. Jambo la muhimu ambalo napaswa kusisitiza siku ya leo, naomba nikwambie kwamba kwa wewe ambaye unahitaji kujifunza zaidi, umeshajifunza YouTube kama hivi, unatamani uzidi kuwa kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, unachotakiwa kufanya ni kulike na kucomment katika video hii, lakini gusa button nyekundu iliyoandikwa subscribe upande wa chini hapo chini, hiyo nyekundu hiyo, kisha gusa alama ya kengele, alafu njoo na screenshot kwenye namba ambayo unaiona kwenye screen, nitakuunga kwenye magrupu yetu ya WhatsApp. Kwa hiyo umejifunza popote, utakutana na watu tofauti tofauti, wanaojua, wasiojua. Kwa hiyo kwenye wengi pana mengi. Haya, sasa ninachokifanya hapa ni nafanya steaming, si ndio hivyo? Kwa hiyo nimekwambia tunapaka kwenye ngozi tu, kwenye mizizi ya nywele yetu chini. Sawa, huku ndo tunataka nywele yetu iende ikaote vizuri, tunataka steaming yetu sisi iende ikapenye vizuri kabisa. Sawa? Okay. Yeah, na unaweza kufanya steaming mara mbili hata kwa mwezi mpaka hata mara tatu. Tunaelewana, haina shida. Okay, zipo steaming aina nyingi ambazo tutaendelea kufundishana kupitia YouTube channel hii ya Farida Othman, lakini pia tunawakaribisha katika mafunzo yetu ya live kwa sababu sisi tunafundisha mambo yote ambayo yanahusiana na saluni. Chuo chetu kipo Dar es Salaam Tegeta Nyuki. Mafunzo ni kuanzia shilingi 300,000 mpaka 600,000. Hosteli zipo shilingi 100,000 kwa wale ambao mnatokea mikoani. Kwa hiyo karibuni sana. Lakini pia kama utakuwa na swali na chochote usisite kuniandikia kwenye comment. Lakini pia kama utahitaji product zote ambazo mimi nimetumia, make sure kwamba unaingia Instagram na una follow page ya Movit Product TZ. Uweze kujipatia kile ambacho wewe unakihitaji. Sawa sawa. Okay. Haya. Sasa ninachokifanya hapa, nitaenda kumassage nywele ya mteja wangu. Sasa nita massage, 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 nitabezi sana sana kwenye upande wa ngozi, upande wa chini. Tutakwenda kuimassage ile nywele mpaka nione yes. Baada hapo nitaendelea na hatua nyingine. Kwa hiyo kwa wewe ambaye utafanya steaming, make sure basi una massage nywele vizuri, make sure una massage ngozi vizuri, ile steaming iweze kupenya. Sawa? Iweze kupenya vizuri kabisa. Alafu baada hapo tutakwenda kuiacha kama dakika kadhaa, alafu tutakwenda kuiosha steaming yetu. Kwenye upande wa kwenda kuosha nitakwenda kuelekeza tu, ni rahisi na haina shida yoyote. Endapo utatana, basi tumia chanuo ambalo ni kubwa. Usitumie machanuo yale ambayo ni madogo, yataweza hata kuifanya nywele ya mteja wako ikatike. Sawa, na sisi nia na madhumuni ni kwenda kuitunza nywele na kuifanya kuwa na muonekano ambao utakuwa ni mzuri zaidi, si ndio hivyo? Tunataka nywele ambayo itakuwa ni afya, nywele ndefu, lakini pia nywele yenye afya. Unaweza ukawa na nywele ndefu alafu nywele haina afya. Lakini pia unaweza ukawa na nywele nzuri lakini the way unavyoitunza unaifanya nywele yako inaharibika zaidi. Baada hapo tutakwenda kuosha kama hivi ambavyo unaona. Yes, nitakwenda kuosha, alafu baada ya kuosha nitakwenda kuonyesha ile hatua ambayo inafuata. Upande wa kuosha tutatumia tu plain, tutatumia maji ambayo tu yako plain. Maji tu, hatutatumia shampoo, si ndio hivyo? Okay? Haya. Sasa baada ya hapo hatua inayofuata nataka ni Kwambia una uwezo wa kuseti nywele ya mteja au una uwezo wa ku blow dry. Nitatumia hii pink hair lotion ambayo ni kutoka Movit Product. Nitakwenda kupaka katika nywele za mteja wangu hivi ambavyo unaona. Make sure kwamba unapaka kila sehemu inapata. Hii pink itasaidia hata kukinga nywele yetu na mionzi ile ambayo ni ya either dryer au blow dryer, sawa? Nywele inakuwa iko safe. Tunaelewana? Haya, nitapaka kama hivi, alafu nitakwenda ku massage tena. Nita massage. Baada hapo nitaenda kutumia blow dryer yangu kwenye kwenda kuikausha nywele ya mteja wangu. Kama mteja wetu angekuwa na set, that means kwamba tungeenda kutumia nini? Tungeenda kutumia rollers. Sawa, tutaweka rollers and then ataingia kwenye dryer, atakauka. Baada hapo atatoka. Kwa hiyo ukishatoka kwenye dryer ni kama ambavyo tunavyotumia blow dryer hapa. Akishatoka na maana utaendelea na hatua zile ambazo mimi nitaendelea nazo hapa. Kama una sehemu hujaelewa basi unaweza ukauliza hapa au ukajiunga kwenye magrupu yetu pia ukauliza na utajibiwa tu, hakuna changamoto yoyote. Yes, ni kama hivi ambavyo unaona nywele yetu imenyooka vizuri. Sawa, lakini pia imezidi kushine vizuri. Tunaelewana? Okay. Haya, baada ya hapo sasa tutakwenda kumalizia malizia zile sehemu ndogo ndogo, alafu tutakwenda kupaka mafuta kwenye ngozi. Yes, tutapaka kwenye ngozi, sio kwenye nywele, kwenye ngozi ya mteja wetu. Sawa? Ni kwamba tunadili na ile sehemu ya chini ya nywele, tunadili na ile mizizi ambapo nywele zetu zinaotea. Tunataka kila product iingie ndani vizuri kabisa, si ndio hivyo? Ya, kama utakuwa sehemu hujaelewa basi utaniambia. Hii ni sulfur ambayo utakwenda kupaka kwenye ngozi ya mteja wangu. Sawa? Utapaka kwenye ngozi kama hivi ambavyo nitakuelekeza. Nitapaka kwenye ngozi, nita massage after massage. Unaweza ukapitisha blow dry kidogo ili kuifanya mafuta yale yaweze kuyeyuka vizuri zaidi. Sawa sawa. Haya. Okay, jamani, wale ambao mtakuja mafunzo ya live karibuni sana. Tunafundisha vitu vingi sana. Huwa mara nyingi nawaambia katika vile vitu ambavyo tunavifanya basi chuoni kwetu, hii ni theluthi. Yaani tunachokionyesha hapa ni hata ile robo haijafika, kwa sababu tunafanya vitu vingi na hatuwezi vitu vyetu tukasema tunaviposti online kutokana na muda, kutokana na ratiba zetu zimebanana. Lakini pia utakapokuja live nakwambia tu kwamba mambo ni mengi, vitu ni vingi na hautojutia muda wako. Tuna walimu wengi wa kutosha, tunafanya vitu vingi vya kutosha. Kwa hiyo nachoweza kusema ni karibuni sana muweze kujifunza nasi, lakini pia niwaambie kwamba Farida Beauty Academy tumedhamiria kukupa kile kilichokuwa bora zaidi. Kwa hiyo karibuni sana, chagua Farida Beauty, njoo jifunze, tenga muda wako. Usilalamike tena sijui kazi sijui nini. Kuna wale wadogo zetu ambao mna plani ya kwenda kusoma international na plani ya kwenda kusoma nje. Ne, njoo darasani, jifunze miezi yako miwili, mwezi mmoja, miezi mitatu. Alafu nenda kasome. Baada hapo, mimi sitaki uniambie sasa hivi. Nataka baada ya wewe kwenda kukaa nje kidogo, alafu utanirudia, utaniambia kweli madam ulisema hii kitu imenifaa sana. Sawa sawa. Haya, nachoendelea kupaka, nilipaka hair oil ambayo itanisaidia nywele yangu izidi kushine zaidi hivi ambavyo unaona. Alafu baada ya hapo nimeenda kupitisha tena blow dry nywele kadri kama umenotice, kadri ninavyo apply product moja baada ya nyingine, nywele yangu mimi inazidi kushine na kuonekana vizuri zaidi. Baada ya hapo mimi nitaenda kumalizia na spray yangu ambayo itaifanya nywele yangu izidi kushine zaidi. Baada ya hapo sasa unaweza ukambana mteja wako, ukaiachilia nywele yake. Ni wewe tu na mteja wako ambavyo jinsi mtaamua. Mimi ni Farida Othman, karibu Farida Beauty Academy kwa mafunzo mazuri zaidi ya urembo. Lakini nikuahidi mambo mengi mazuri sana katika mwaka huu. Unachotakiwa kufanya ni kunifuatilia tu mara kwa mara, kwa sababu kila siku tutakupa kile kilichokuwa kipya zaidi. Una swali, una chochote, niandikie kwenye comment. Unahitaji kujiunga kwenye magrupu, gusa button nyekundu iliyoandikwa subscribe, gusa alama ya kengele, screenshot namba yangu kwenye screen, njoo WhatsApp. Sawa sawa. Asante, naendelea kujifunza nasi. Kwaherini. Bye bye.